Lakini kuna tangazo nyingine, wale wanakuja meza ya Bwana na wako na testimonies ama ni wagonjwa, hakikisha umebeba medical records. Amen. Hakikisha umebeba medical records. Natamani kama hiyo kamera itanifuata hapa nionyeshe watu kitu fulani hapa. Why you need to bring the medical records, dakika moja tu, because we have a place to keep them. We photocopy, tunakurudishia yako original, but we have a place to keep them. Machine zingine ambazo zinatumika hapa to store records zinaingia kama kesho. Sasa mumekuja? Okay. Huku ni kwao. This is their office. This is the desk. Table, this is the desk. Iko na drawers. Bado mafundi wako hapa. Iko na drawers. Iko na drawers. Then iko na room in case mtu ako katika condition ambayo tunataka tumsaidie, anaingizwa huku. Kuna hizi shelves. Hizi ni shelves za kuweka records, zinafungwa, zitafungwa. Kuna zingine huku, kama utamanage kuja nishikilie hii. Kuna zingine huku. Thank you. Msichana wangu ni nini? Mfungwa. So kile ambacho mtu ameona na huko, kile ambacho tunahitaji ni kwamba ni vyema to keep records, zinatusaidia hata kwa serikali kuangalia watu wakiwa wagonjwa wamekuja, tunawahudumiaje? Bwana Yesu asifiwe. Alikuja akiwa hai, amerudi akiwa hai, na kama alikuwa mgonjwa na mnasema amepona, rekodi zake ziko wapi na za uponyaji iko wapi? Amen. Hapo tutakuwa tumeshinda shetani kwa njia zake zote. Yule ambaye ni mlemavu akapona akatupa crutches ama ametoka kwa wheelchair, inaonekana kwa haraka. Lakini wewe ambao uliombewa New Life na unakuja meza ya Bwana na umepona, naomba ubebe records za ukiwa mgonjwa na records ukiwa umepona. Si ni sawa? Hiyo itanyamazisha vinywa vya watu walio na maswali. Tumpe Yesu makofi mazuri. So we are praying for them. Tunaombea watu wote wanaosafiri, lakini kila mtu anayekuja New Life, Mungu ampe kile kilichomleta. Sio baadhi yao, kila mtu.